Nimepata taarifa kwamba umehamia ACT Wazalendo kutokea CCM.
Sawa sawa.
Nilitaka kufahamu mambo kadhaa. Ni kwa nini umeamua kuhama CCM na kujiunga ACT Wazalendo?
Mimi nimeamua kuhama Chama cha Mapinduzi kwa sababu sitakiwi kabisa kabisa kwenye chama hicho,
Mm.
na nasema kwamba sitakiwi kwa sababu
Mm.
mwezi wa tatu mwaka huu ilitokea nafasi ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya,
Mm-hmm.
mimi nikawa ni mgombea mojawapo. Ni kweli kwamba mimi kura zangu hazikutosha, lakini niliwaambia kabisa kwamba mimi huwa sina matatizo yoyote, kura zisipotosha, nikiona mambo yamekwenda vizuri huwa silalamiki, tunamwacha aliyepita apite. Lakini mimi nikathubutu tu kusema ule ukweli kwamba kutokutosha kwa kura zangu kumetokea na ujanja ujanja ambao ulitumika pale mpaka mimi nikapata kura chache. Malalamiko hayo, kwa sababu tulikuwa bado tuko ndani ya chama, nikayafikisha mbele kabisa katika maana ya Chama cha Mapinduzi makao makuu.
Ndio.
Nilipopeleka huko CCM makao makuu, majibu yaliyorudi ni kwamba lazima nisikilizwe na mkoa ndipo mambo yangu yaende makao makuu. Sasa mimi malalamiko yangu yalikuwa yanawahusu wote wa viongozi wa wilaya pamoja na viongozi wa mkoa. Nikasema, hivi tangu lini mtuhumiwa akawa ni jaji wa kesi yake mwenyewe?
Mtuhumiwa alikuwa nani hapo? Mtuhumiwa alikuwa nani?
Watuhumiwa walikuwa na nini? Viongozi wa CCM ngazi ya wilaya na viongozi wa CCM ngazi ya mkoa.
Okay.
Wao ndio waliojenga mazingira ya kuweza kuhakikisha kwamba mimi sipiti, wakijihusisha na upigaji wa kampeni kusaidia upande mmoja, kinyume kabisa na maadili ya chama yanavyotakiwa, kwamba viongozi hawatakiwi kutake side, yani kwamba kupendelea upande fulani.
Kwenye kura za maoni.
Waache tu, kama hata wagombea wako 100, wacha wajinadi wenyewe, halafu wale nani wajumbe waamue wenyewe kwa hiari yao, pasipo kushawishiwa na viongozi kwamba wamchague nani. Wao waliegemea upande mmoja. Nikaona kwamba hii sio sahihi, nikapeleka malalamiko yangu, lakini mwisho nikaambiwa malalamiko haya lazima yasikilizwe na hao hao unaowatuhumu. Sasa mimi sijapata kuona hata siku moja mtuhumiwa akawa ni hakimu wa kesi yake mwenyewe. Hata kama mahakamani, kama umemtuhumu nani mtu, unaona kwamba huyu mimi mtuhumiwa wangu, labda huyo hakimu anayetaka kuamua kesi ni ndugu yake, kwa kawaida lazima nani abadilishwe ili haki itendeke.
Sasa ni kipi kipya unachowaahidi watu wa Dodoma mjini ikizingatiwa kwamba ulishawahi kuwa mbunge hapo? Ulishawahi kuwa mbunge na sasa umekuja na plani gani mpya? Maana mojawapo ya vitu walivyouliza wajumbe ni kutaka uthibitishe kama una plani mpya ya kuleta maendeleo kwa jimbo la Dodoma mjini.
Katika kuwa naenda plani mpya, sisi tunajaribu kuangalia kero za wananchi kwamba ziko wapi. Unaweza mtu ukatunga plani lazima wakati wote lazima ianzie chini kwenye matatizo ya watu, na matatizo ya watu, kero za wananchi zinafahamika, japo kuwa wao wanadai kwamba hizo kero mimi nazozizungumzia zimepitwa na wakati.
Lakini ulishawahi kuwa mbunge hapo. Mm. Lakini ulishawahi kuwa mbunge pia.
Lakini hata wakati nani rais amechukua nani fomu akiwa pale CCM makao makuu, alieleza wazi kabisa kwamba najua liko bado tatizo kubwa sana linalohusiana na kero ya ardhi. Ardhi, mtu ana ardhi yake inachukuliwa kwa 300,000, baadaye hapo hapo wanaiuza hiyo ardhi kwa mtu mwingine kwa milioni 30. Kwa hiyo kwa mfano mwananchi yeye aendelee kuwa ni fukara maisha yake yote.
Lakini mheshimiwa, ulishawahi kuwa mbunge hapo na hizo kero zilikuwepo wakati huo na ukufanikiwa kuzimaliza.
Mtu anauza hizo kero. Mimi sikufanikiwa na kuzimaliza kwa sababu zifuatazo. Wakati na mimi nikiwa niko katika mpambano na CDA, wakati huo ikiwa haijavunjwa, CDA walionekana kuwa na nini watu wagumu sana, mpaka mimi nikajihuzuru kwenye bodi ya CDA ili nihakikishe kwamba nasimamia kupigania haki za watu wangu. Na vile mimi inaonekana kama ni mtu mmojawapo ambaye kama nilikuwa niko kushoto sana, sikuweza kusikilizwa na kipindi hicho hadi mpaka baadaye tukaandika kitabu ambacho tulikiwasilisha kwa waziri mkuu wakati ule ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Mizengo Pinda. Kitabu hicho kilienda kubaki hapo, kimechunguzwa hata na rais aliyoko madarakani. Mwisho ikaonekana kwamba malalamiko yangu kuhusu CDA yalikuwa ni malalamiko halali na CDA akaifuta. Ndio kilikuwa kikwazo kikubwa sana wakati ule. Sasa kama mimi hicho kikwazo kikubwa ambacho hata hivyo kilinisaidia sana mimi kuokoa sehemu kubwa ya ardhi, kilinisaidia sana maeneo mengi waliokuwa navunja nyumba, nyumba hazikuvunjwa, bado nilifanya kazi ambayo ni kubwa sana, wala haiwezi kuhesabika kwamba kipindi changu mimi sikuweza kutetea na wananchi kwa upande wa ardhi na makazi yao. Niliwatendea sana. Sema na mimi nilikuwa na mpinzani ambaye alikuwa ni mkubwa sana ambaye ni CDA na ambaye sasa hivi sasa hayupo tena. Nina imani kabisa kabisa kwamba mimi nikirudi sasa naweza nikafanya kazi ambayo ni nzuri zaidi, nikawakomboa wale wote ambao bado wana matatizo ya ardhi na wale ambao bado wanatishiwa na bomoa bomoa ambayo haina msingi. Nitakuja kulisimamia hilo likae vizuri.
Je, ni yapi unayoona kwamba ameshindwa kufanya mbunge wa sasa hivi?
Hilo mimi siwezi na mimi nikazungumza kusema kwamba yeye ameshindwa lipi. Mimi naangalia kero za wananchi ambazo mpaka dakika hii bado zinaonekana. Huko nako itakuwa ni kama nakiuka maadili ya kuwa nani mgombea kwenye chama ambacho nimejiunga sasa hivi. Lakini hata kama ningekuwa bado niko CCM, bado ingekuwa ni kukiuka maadili. Kila mtu anapokuja yeye anafanya kazi kufikia kiwango chake alichofikia yeye. Na hii nchi ni kubwa, huwezi kumaliza kero za wananchi kwa muda wa siku moja. Ndio maana unaona kila rais anayekuja madarakani na kila mbunge anayekuja madarakani na kila diwani anayekuja madarakani, kutokana na ukubwa wa nchi, anaendelea kutatua kero na kuendelea kuleta maendeleo. Hii haina maana kwamba aliyepita ni kazi bure. Mimi sitaki kukashifu mtu yote yule. Yeye alifanya aliyoweza, na mimi nitafanya yale mengine ambayo naona kwamba bado wananchi wana kilio kikubwa nayo.
Wajumbe wanasema kwamba ulipaniki na kwa hiyo uamuzi wako wa kuhamia ACT umetokana na hasira.
Katika siasa huwezi kukosa, au mwanadamu yeyote aliyeumbwa na mdomo, huwezi na yeye ukamnyamazisha, atasema lolote lile ambayo yeye mwenyewe anataka aseme. Lakini mimi sioni kama kuna chochote kile cha ajabu mimi ambacho nilikizungumza kinachoonyesha panic. Kwa mfano katika nani tatizo la ardhi, kama mimi ningekuwa nimepanic nikazungumzia tu habari ya ardhi katika maana kwamba nazungumzia hewa, kitu ambacho hakipo. Mbona rais hata wakati mwenyewe amechukua fomu yuko pale CCM makao makuu, mbona hiyo nilizungumza kinaganaga na nyinyi waandishi wa habari mlikuwa pale, akasema bado liko tatizo kubwa la ardhi. Sasa tuseme katika hayo ambayo anazungumza katika ukweli, mtu ukizungumza ukweli maana yake umepanic au nini? Criteria ya kupanic na definition ya kupanic ni nini?
Kwa sasa kuna mpango wa ACT na Chadema wana mazungumzo ya kufanya ushirikiano.
Ndio.
Sasa ikitokea hivyo na wakasema jimbo linaenda Chadema, yani umejipangaje?
Aha. Sasa hapo
Ndio.
wataamua wenyewe ambao ndio wamiliki wa vyama kwamba yule ambaye alikuwa amegombea upande wa Chadema ni nani, na huya na mimi ambaye nilikuwa nimegombea upande wa ACT Wazalendo na mimi nitafahamika. Watakaa wenyewe chini waangalie kati ya watu hao wawili, aliyekuwa mgombea wa Chadema, aliyekuwa mgombea wa ACT Wazalendo, nani jina lake libaki.